Moja kati ya story ambayo imetrendi sana na imeweza kushitua watu wengi sana hapa Tanzania, hasa wapenzi wa muziki wa Bongo Fleva kwa ujumla, ni story ya mkongwe wa muziki wa Bongo Fleva. Ukitaja waasisi wa muziki wa Bongo Fleva hapa Tanzania, na maanisha Q Chillah, Q Chief, Savimbi Baby, kuweza kutangaza kwamba kwa sasa hivi yuko mbioni kuweza kuachana na kazi ya muziki kutokana na muziki kumletea matatizo mengi sana, na mpaka sasa hivi hajaweza kupata mafanikio makubwa kupitia muziki wake aliofanya. Q Chillah aliweza kufanya mahojiano na Bongo 5 na kuweza kufunguka maneno hayo kwamba kwa sasa hivi anaamua kuweka chini muziki na kuweza kuendelea na maisha yake mengine ili aweze kujipanga kwa namna nyingine, ili aweze kujikomboa mwenyewe kutokana na maisha ambayo amepitia kwenye muziki. Kwa maelezo ya Q Chillah alisema kwamba ameweza kupitia mateso mengi sana kwenye muziki, mateso ambayo si rahisi mtu kuweza kuvumilika, lakini ameweza kuvumilia kwa miaka mingi sana akiamini kabisa kwamba siku moja atakuja kupata mafanikio, lakini mpaka sasa hivi muziki hujaweza kumletea kitu chochote kile kwenye maisha yake zaidi ya umaarufu. Sasa baada ya Q Chillah kuweza kutamka maneno hayo, watu wengi wameweza kuguswa na msimamo wake huu wa kuamua kuacha muziki, na moja kati ya watu ambao wamekuwa wameguswa sana kutokana na tukio hili ni mchungaji Anthony Lusekelo. Q Chillah leo hii ameweza kufanya mahojiano na Clouds TV na kusema kwamba moja kati ya watu ambao wamepokea kwa huzuni taarifa hii ni mchungaji Anthony Lusekelo maarufu kama Mzee wa Upako. Q Chillah amesema kwamba mchungaji huyu aliweza kumpigia simu saa 9 usiku na kumueleza kwamba ameguswa sana na kile kitu ambacho kimemtokea na alikuwa anatamani hata kulia. Nikimnukuu mwenyewe Q Chillah anasema kwamba nimepokea simu kutoka kwa mtu kama Anthony Lusekelo usiku saa 9. Unaweza kuona ni jinsi gani mchungaji anaweza kuguswa na kusema mwanangu, nimetaka kama kulia hivi, nimepigiwa simu na maustadhi wakubwa sana hapa Tanzania. Lakini pia Q Chillah ameweza kufunguka na kusema kwamba maamuzi hayo yametoka moyoni mwake na wala hana kinyongo na mtu yoyote kutokana na maamuzi yake hayo ya kuachana na muziki. Unajua kwamba wasanii bwana akiwa wanaacha muziki mara nyingi hutupa lawama kwa watu fulani kwamba ndio chanzo cha wao kuweza kuyumba. So Q Chillah kwa upande wake anasema kwamba hawezi kutupa lawama kwa mtu yoyote wala hana kinyongo kwa mtu yoyote yule kutokana na hatua yake hii ya yeye kuweza kuacha muziki.